Kuna maswali kila mara baada ya shambulio kuhusu kwa nini alikuzuiwa au kugunduliwa. Lakini mashambulizi ya Moscow yanaibua masuala magumu hasa kwa Vladimir Putin wakati wa mvutano wa kimataifa na kutokuaminiana. Na mengi ya hayo yanakuja kwa sababu ya onyo kutoka Washington. Onyo la Machi 7 kutoka kwa Marekani kwa raia wake lilikuwa maalum lisilo la kawaida. Lilizungumza juu ya ripoti kwamba wenye msimamo mkali walikuwa na mipango ya karibu ya kulenga mikusanyiko mikubwa huko Moscow na matamasha yaliyotajwa haswa. Iliwashauri wa Marekani katika jiji hilo kuepuka mikusanyiko mikubwa kwa saa 48 zilizofuata. Muda unaweza usilingane kabisa, lakini maelezo mengine yanahusiana kwa karibu na matukio ya tarehe 22 Machi. Inaonekana wazi Washington ilikuwa na aina fulani ya taarifa ya kijasusi na kwamba ilihusiana na Islamic State IS, kundi ambalo limetoa taarifa likisema ndilo lililohusika na shambulio la Moscow. Pamoja na onyo la hadharani kwa raia wake, Marekani pia ilisema ilikuwa imewasiliana na serikali ya Urusi moja kwa moja. Serikali ya Marekani pia ilishirikisha habari hii kwa mamlaka ya Urusi kwa mujibu wa sera yake ya muda mrefu ya wajibu wa kuonya, ofisa wa Marekani alisema katika taarifa baada ya shambulio hilo. Rais wa Urusi Vladimir Putin hatimaye alilihutubia taifa akiwa ameketi kwenye meza karibu na bendera mbili za Urusi. Rais Putin alitaja shambulio hilo kwenye jumba la tamasha kuwa kitendo cha kigaidi cha kinyama na kwamba adui wa Urusi hawawezi kuigawa nchi hiyo. Rais Putin ameshukuru huduma za dharura na huduma maalum kwa juhudi zao baada ya shambulio la Ijumaa usiku huko Moscow. Rais Putin amesema washambuliaji walijaribu kutoroka kuelekea Ukraine na usalama ulikuwa umeimarishwa. Katika hotuba yake, Rais Putin ametangaza Jumapili Machi 24 mwaka huu kuwa ni siku ya maombolezo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema watu wote wanne wenye silaha waliotekeleza shambulio baya katika eneo la tamasha lililojaa watu mjini Moscow wamekamatwa. Takriban watu 133 waliuawa na wengine zaidi ya 140 kujeruhiwa wakati washambuliaji walipovamia jengo hilo na kufyatua risasi kiholela na kuliteketeza. Mamlaka ilisema watu 11 walizuiliwa kwa jumla na watu hao wanne wenye silaha walikamatwa wakielekea Ukraine. Kundi la Islamic State IS linasema ndilo lililohusika na shambulio hilo. Siku ya Jumamosi, shirika la habari linalohusishwa na IS Amaq lilichapisha kwenye Telegram picha ya wanaume wanne waliojifunika nyuso zao waliodai walihusika katika shambulio hilo. Urusi haijatoa maoni yoyote kuhusiana na madai ya IS. Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni, Bwana Putin alilani mauaji hayo mabaya zaidi kuwahi kutokea nchini Urusi kwa takribani miaka 20 kama kitendo cha kigaidi cha kinyama, na alirudia mapendekezo ya awali ya idara za usalama za Urusi kwamba washambuliaji walijaribu kutorokea Ukraine. Kiev ilikanusha madai kwamba ilihusika katika shambulio hilo na kusema kuwa ni upuzi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia kwa habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.